Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Tuketi. Leo ni siku ya neema kwa padri wetu mpya, Padre Thomas Athien, ambaye alipata upadre tarehe 7 na leo ndiyo anashiriki na sisi katika ibada ya kumshukuru Mungu. Hivyo tumpigie Mungu makofi kwa hii zawadi ya huyu padre wetu. Basi nimkaribishe ili aweze kutuongezea ibada hii ya misa takatifu.
Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya furaha kwangu kwa zawadi na kila kitu Mungu Mwenyezi amenijalia kupata upadri. Pia namshukuru Mungu siku ya leo kwa zawadi ya wazazi na zawadi ya wote walionisaidia kufika na kuhakikisha wito wangu katika Kanisa Katoliki kama padri. Basi ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupata kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Naungamia Mungu Mwenyezi. Kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Masikio yako usikilize na sala zangu, uiangaze moyo wangu kwa neema ya Roho Mtakatifu, nipate kuyahudumia vema mafumbo yako na kulitumikia kanisa lako kwa uaminifu, niweze kukupendeza wewe kwa mapendo yasiyo na ukomo. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Amosi. Amazia alimwambia Amosi, ewe mwona, nenda zako, ikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko, lakini usitabiri tena huku Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme, nayo ni nyumba ya kifalme. Ndipo Amosi akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu, naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda uwatabirie watu wangu Israeli. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Ee Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako. Na nisikie atakavyosema Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani. Hakika wokovu wake ukaribu na wamchao, utukufu wake ukae katika nchi yetu.
Haki na amani zimebusiana. Kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Na Bwana atatoa kilicho chema, na nchi itatoa mazao yake. Haki itakwenda mbele zake, nayo itafanya hatua zake kuwa njia.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanaye kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo imetuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Naye alituzidishia hiyo hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani. Naam, katika yeye huyo na ndani yake sisi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri ya mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate sifa ya utukufu wake. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na yule Roho wa ahadi aliye mtakatifu, Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa miliki yake, kuwa sifa ya utukufu wake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyoko chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanzoni mwa ibada, Padri Thomas Atian ametuambia kwamba amejawa furaha kubwa moyoni. Na kwa kweli mimi kama mtu ambaye nimemfahamu kwa miaka mingi sana, ninashuhudia furaha hiyo. Nina uhakika kwamba kwa kweli amejawa furaha Na mimi ninaweza nikasema kwamba kwa namna fulani ninaishiriki furaha hiyo. Na ninaamini pia kwamba wote tuliokusanyika hapa asubuhi ya leo tunaishiriki furaha hiyo. Na tunapofurahi kama taifa la Mungu, tunamrudishia Mungu shukurani. Na kwa hiyo ibada hii anaadhimisha padri wetu mpya leo hii kama shukurani yake, kama namna ya kumrudishia Mungu shukurani. Na kwa kweli hatuna namna nzuri zaidi ya kumrudishia Mungu shukurani zaidi ya kuadhimisha ibada takatifu ya misa, zaidi ya kuadhimisha Ekaristi takatifu, kwa maana hata maana ya neno Ekaristi ina maana ya shukurani. Kila tunapokusanyika kuadhimisha Ekaristi takatifu, tunafanya hivyo kumshukuru Mungu. Na kumbe kwa namna ya pekee kabisa leo tunafanya hivyo tukijiunga na padri wetu mpya Thomas kumrudishia Mungu shukurani. Shukurani kwa sababu ya mambo mengi sana kama yeye mwenyewe alivyosema mwanzoni. Kwanza kabisa shukurani kwa sababu ya wito wake. Na pia kama alivyosema, shukurani kwa wazazi wake, shukurani kwa watu wote ambao kwa miaka mingi wamemsindikiza katika safari yake ya malezi hadi mwisho leo hii ameijongea altare ya Mungu. Na kwa namna ya pekee kabisa nafikiri kwa miezi 6, 7, 8 iliyopita anaweza pia kusema kwamba hiyo shukurani inaelekezwa kwenu nyie hapa kama jumuiya ya Mungu, kama watu mliompokea, kama watu ambao mmeishi naye kwa miezi kadhaa, na kwa namna hiyo mmemsindikiza, mmekuwa ni sehemu ya malezi yake, na pia mmekuwa ni nyumbani kwake sasa. Nakumbuka mimi nilipopadrishwa niliadhimisha misa yangu ya shukurani nyumbani kwangu kijijini. Thomas anaadhimisha misa yake ya shukurani hapa leo hii. Nyinyi mmekuwa ndio familia yake, ninyi mmekuwa ndio nyumbani kwake, na ninawashukuru sana kwa hilo. Pamoja na mazuri hayo yote, Thomas anajua kwamba hatupaswi kumhubiri yeye, tunapaswa kumhubiri Yesu, tunapaswa kuihubiri Injili. Kwa hiyo nitasema maneno machache kutoka kwenye masomo tuliyoyasikia leo hii. Na kwa kweli haya ni masomo ya Jumapili ya kawaida, lakini yanaelekea sana suala la kuitwa na Mungu, suala la kutumwa na Mungu ambalo tunaliadhimisha leo hii tunapouadhimisha wito wa padri wetu mpendwa Thomas Atiani. Katika somo la pili tunamsikia Paulo anasema kwamba Mungu anatuchagua kabla ya yote kwa mapenzi yake, kwa ajili ya kazi yake. Na anafanya hivyo kwanza bila hata ya kutuuliza sisi, pengine hata hatukuwepo, kwa maana tunaambiwa yeye alituona kabla hata hatujatungwa mimba. Mungu alitujua na ametuweka katika mpango wake wa milele. Kwa hiyo kila mmoja wetu kama padri wetu hapa alivyo, anaitwa na Mungu kwa namna ya pekee kabisa katika maisha yetu. Kumbe tunapoadhimisha tendo kama hili la leo la kumshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wa padri wetu, pia ni wakati mwafaka kwetu sisi tukafikiria juu ya miito yetu sisi wenyewe, kwamba Mungu anatuita. Mungu anataka tushirikiane na mapenzi yake. Tunaposali kila siku tunasema mapenzi yako yatimie. Tuna maana kwamba kweli tunataka kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Tunataka kumpa Mungu ushirikiano. Kumbe kama ametuita tangu awali kabisa bila hata sisi kujua, ni vizuri tukatumia muda wetu kujua ni kitu gani Mungu ametuitia, ni kitu gani Mungu anataka tufanye, na tukishakijua tumuombe pia atupe neema, atupe ujasiri wa kukifanya hicho. Na katika miaka yote mingi sana ambayo padri wetu mpendwa Thomas Atiani ameufuatilia wito wake wa upadri, Tunaweza tukashuhudia kwamba amekuwa ni mtu ambaye amejua ni kitu gani Mungu anataka afanye katika maisha yake, akakishikilia hicho na akakifuata. Haikuwa rahisi, kumekuwa na magumu mengi, safari imekuwa ni ndefu, lakini mwishoni mapenzi ya Mungu ni lazima yatimie. Kumbe sisi wote tuna wajibu wa kutafuta ni nini anachotaka tufanye Mungu, na tukishakijua tukifanye hicho, tukishirikiana na neema yake. Kumbe tunaomba hayo kwa ajili yetu sisi, na tunaendelea kumuombea padri wetu kwamba mwisho wa kutafuta na kujua mpango wa Mungu katika maisha yake hauishii kwenye upadrisho. Bado ataendelea kusali kila siku akiomba ajue Mungu amuongoze ili alijue lile analotaka afanye na ampe neema ya kulitimiza. Na sisi sote tuombe hilo katika maisha yetu. Tulivyosikia katika somo la kwanza, tunapojua mpango wa Mungu na tukaanza kuufanya, haitakuwa rahisi. Nabii Amosi amefanya hivyo. Alikuwa mtu wa amani kabisa. Alikuwa zake huko anafanya shughuli zake, Mungu akaamua kumpa utume mpya kabisa. Na kumbe katika maisha yetu hatutafika ukomo wa kutafuta mapenzi ya Mungu. Ni lazima kila siku tunapoamka tujiulize ni kitu gani Mungu anataka nifanye leo, na tukishakijua tukifanye kwa ujasiri, kwa msaada wa neema yake. Tunaona Amosi anakatishwa tamaa na watu wakubwa tu wanamwambia nenda kahubiri sehemu nyingine, usitusumbue hapa. Lakini anabaki imara katika wito wake, anakemea maovu yaliyoko kwenye jamii bila kujali wale ambao wanamkatisha tamaa. Kumbe padri wetu anapaswa kuendelea kufanya hivyo, kujua mapenzi ya Mungu na kuwa jasiri kuyatenda, kuyatekeleza hata pale ambapo anakatishwa tamaa. Na hilo si kwa ajili yake tu, ni kwa Mkristo yoyote ambaye ameupokea wito wa Ukristo, ambaye anatambua ni kitu gani Mungu anataka afanye, na tukifanya hivyo basi tutaelekezwa na neema ya Mungu nasi tutapata wokovu wetu. Na mwisho kabisa, katika somo la Injili tunaona kwamba Yesu anawatuma wawili wawili, anawapa mamlaka makubwa kabisa. Wanakwenda, wanahubiri, na anawaambia msijali, sehemu nyingine watawakataa. Na tunarudi kule kule kwamba kutimiza mapenzi ya Mungu sio kazi rahisi. Pengine utakataliwa, pengine kama Amosi utafukuzwa, lakini hiyo sio sababu ya kukata tamaa. Yesu anawaambia wakiwakataa, basi kunguteni vumbi kwenye miguu yenu, amani yenu itawarudia. Hujashindwa wewe kama Mkristu eti kwa sababu umekataliwa. Kama unafanya kweli mapenzi ya Mungu, hata ukikataliwa bado utakuwa hujashindwa. Unapokumbwa na magumu, unaposhindwa kutekeleza malengo yako, haina maana kwamba umeshindwa. Kwa hiyo tubaki imara, tujue kwamba ili mradi tunatambua kile ambacho Mungu anataka tufanye, na ili mradi kweli tunashirikiana na neema ya Mungu tukitafuta mapenzi yake, kama tunavyosali mapenzi yako yatimie, Mungu mwenyewe atautimiza wito wake ndani yetu sisi. Tumuombe sana Mungu hilo, na sisi basi kama jamii ya Wakristu kwa pamoja, na kila mmoja wetu ajue kwamba wito wetu wa Ukristu sio wito lele mama, ni wito wa kutafuta mapenzi ya Mungu na kuyafanya na kuyatimiza, wakati mwingine kwa kupitia magumu mengi sana. Tumuombee padri wetu abaki imara katika wito wake, na tujiombee sisi wenyewe ili pia tudumu daima katika miito yetu tukitafuta mapenzi ya Mungu na kuyatekeleza. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia.
Alisulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii.
Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana atokaye kwa Baba na Mwana, pamoja na Baba Nasadiki
Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Bwana Yesu, hukutaka kutimiza utume wako peke yako. Ulichagua wasaidizi wa uendeleze utume wako.
Ulitaka mitume waihubiri habari ya ufalme wa Mungu bila kupindua ukweli wake. Uwaimarishe na kuwaongoza wanaohubiri wasibadili ukweli wa Injili, e Bwana. Uwalinde wanaohubiri, watetee ukweli dhidi ya maoni ya binafsi, miiko na desturi zisizofaa, e Bwana. Kazi za mitume ni kuhubiri, kuponya wagonjwa na kupunga pepo wabaya kwa nguvu yako. Waimarishe, tufukuze pepo wabaya kama vile hasira, chuki, uwivu, uvivu na hofu, e Bwana. Ulitaka kufanya waumini wote wawe wafuasi halisi. Utufanye tuwe mashahidi wako, e Bwana. Uwapokee waumini wote marehemu waliohubiri neno lako kwa bidii, e Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, uliwachagua wasaidizi wa mwanao wako kwa ajili ya kazi ya utume wako. Uyapokee maombi yetu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Salini ndugu, ila sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu Mwenyezi, pokea dhabihu hizi tunazokutolea kwa uchaji, umtamzame Kristo wako aliyekuwa na sadaka, unishirikishe ukuhani wake, nipate daima kujitoa sadaka ya kukupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe unaja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako. Tunashukurudishia kwa shukrani, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vivaji hivi ambavyo tunakutolea, ili vitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyu huyu, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimisha mafumbo hayo. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mikate na kukushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na akukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, utakaomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kulitulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao Na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Uwapokee kwa mwema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu huu mwema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawasheni, amani yangu nawapa. Usisitazami dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Kwa kuinamiana mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu.
Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. Baada ya kuimarishwa na mkate wa mbinguni na kuburudishwa na kikombe cha agano jipya, ninakuomba e Baba mwema, uniwezeshe kukutumikia kwa uaminifu. Uniwezeshe pia kutumia kwa bidii maisha yangu kwa ajili ya wokovu wa watu. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya kumwomba Mtakatifu Yosefu. E Yosefu mwenye heri, tunakukimbilia kwako katika masumbuko
Katika masumbuko yetu na kisha omba shime ya mchumba wako mtakatifu kwa juu ya matumaini yako. Sisi tuliofungwa na Yesu Kristo tukakombolewa kwa damu yake, tusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako, enzi ya mioyo ya jamaa takatifu, uwakinge watoto wa taifa la Yesu Kristo.
E Baba uliyetupenda mno, tuepushe na
Chochote cha kunyang'anya upotevu. Ee Bikira yetu mwezaji, tusimamie huko mbinguni uliko, tunaposhindana na wenye nguvu wakao gizani, kama vile siku za kale ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa, na leo hii vile vile kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida yote, tuweze daima kila mmoja wetu kwa ufalme wako, ili tupate msaada wako, Bwana mtakatifu maisha, kukosa kifo chema na kupata mbinguni makao ya raha milele.
Kristo. Katika Jumapili hii michango yote ni kwa ajili ya seminari ndogo ya Visiga ambapo tunalelea mapadi wa kesho. Hivyo tunaomba mchango wa pili tutoe kwa ukarimu. Karibuni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema mbalimbali anazotukirimia katika parokia yetu. Itakumbukwa kwamba Father Vincent Mpwaji alipokuwa katibu wa jimbo alikuwa pia anahudumia katika parokia yetu, na alienda masomoni na akatunukiwa udaktari PhD ya teolojia, na sasa amerudi. Hivyo baba, tunakupongeza sana. Kwa wale ambao walikuwa Msimbazi ile tarehe 7, basi yeye ameteuliwa kuwa chancellor wa jimbo. Chancellor ni zaidi ya ukatibu katika kuongoza zile idara zote, kuhakikisha kwamba zinafanya kazi. Hivyo ni wajibu mkubwa sana wa kichungaji ambao wamepewa. Baba, hongera sana. Pamoja na huo wajibu mpya, pia katika barua ya uteuzi ameteuliwa kuwa atakuwa anatoa huduma za kichungaji katika parokia yetu. Baba, tunakushukuru na karibu sana kwenye timu ya mapadri wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosef. Sasa nimkaribishe aweze kutusalimia. Baba, karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, padre wetu mpya Padre Thomas, kaka zangu mapadre, watawa na waamini wote wanaparokia ya St. Joseph, tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa wale watakao kukumbuka vizuri, mwezi Juni mwaka 2011 nilisimama hapa nikiwaaga kwamba ninakwenda masomoni Roma, na leo miaka 10 baadaye ninasimama hapa kumshukuru Mungu kwamba nimemaliza masomo na nimerejea nyumbani salama. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tukitambua kwamba tangu mwaka jana tumekuwa katika ili wimbi la ugonjwa hatari la corona, na kama mlivyoona hata katika vyombo vya habari, baada ya gonjwa hili kuanza huko China, nchi iliyofuata ambayo ilikumbwa sana na janga hili ilikuwa ni Italia. Kwa hivyo kurejea nyumbani kwangu ni shukrani kubwa kwa Mungu na nasema asante sana. Basi nawashukuruni kwa makaribisho. Tuendelee kuombeana ili utume wa Kristo uweze kuendelea mbele. Kristo.
Basi tukiwa tunaendelea kumpongeza, amejitahidi sana na bado tumpongeze. Basi na tumepata neema katika ibada hii ya misa. Sasa itakachofuata kutokana na desturi yetu ni yeye kumshika mkono, lakini kutokana na hali ilivyo hatuwezi kushikana mkono, hivyo tutainamiana na mapadi wawili hapa, tutakuwa na visonjo. Basi ukiwa na hiyo zawadi yako, chochote kile ulichonacho, hata kama huna, basi unakuja tu unainamiana. Baada ya hapo nitamkaribisha, ataongea, atatambulisha mapadi ambao wameshiriki naye katika ibada hii ya misa pamoja na wazazi wa hapa Tanzania, na baadaye atatoa baraka ya mwisho, na baada ya hapo ibada ya misa itakuwa imefika ukingoni. Baba Padri, karibu hapa mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wanakwaya, asanteni sana, Mungu awabariki. Na wote wanao wamekuja leo kusali pamoja nasi, tumshukuru Mungu pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Moyo wangu imejaa na furaha kubwa sana kumshukuru Mungu leo kama padri wake katika kanisa Katoliki. Basi nachukua fursa hii au nafasi hii. Unajua mimi nachanganya na Kiarabu fursa na nafasi kwa sababu huko Sudan tunaongea Kiarabu. Naomba nisamehe. Nahitaji kuwatambulisha wazazi wangu walezi hapa Dar es Salaam, baba na mama na mdogo wangu kutoka Sudan ya Kusini, Baba Lorian Bayo Rugaba na Mama Esther Mukasa. Ni dada wa Mjeswiti mwenzangu na rafiki yangu sana, Father Binamungu Mukasa, na mdogo wangu Diana Alwel Daniel. Yeye ni namba 7 katika familia yangu. Mimi ni mtoto wa kwanza, yeye ni wa mwisho wa wasichana. Tulikuwa 9, lakini sasa hivi tumebaki 8. Pia nahitaji kumkaribisha mapadri mwenzangu wa Jesuiti. Kwanza kabisa nianza na baba wa Kirua, Father Festo, Dr. Festo Mkenda. Ni baba wa kiroho wangu kwa miaka 7. Amenifundisha wakati nilikuwa theolojia, wakati nafanya theolojia huko Nairobi, tumekaa pamoja na yeye amenifundisha. Dr. Festo Mkenda ni historian, amefanya history katika shirika la Yesu na sasa hivi anaenda kufanya kazi huko Roma. Wengine ni Baba Father Martin Wawero, mkuu wa shule wa Loyola kutoka Kenya. Baba, asante sana, karibu. Amekuja na watoto na wanafanya kazi kutoka Loyola kwa sababu tulifanya kazi pamoja wakati nilikuwa chaplain wa shule wa Loyola. Wamisho wasio misho kabisa, kwa sababu kuna balozi kutoka balozi wa Sudan Kusini hapa kwetu. Kabla nahitaji kutambulisha Father Francis Lado, anatoka Sudani ya Kusini, na yeye Father sasa hivi ni padri wa jimbo kuu la Dodoma, na yeye ni baba paroko, anafanya kazi yake huko mpakani wa Iringa Mtera, baba paroko huko. Father, karibu sana, Mungu akubariki. Mwishoni Nahitaji kutambulisha kuna watu kutoka balozi wa Sudani ya Kusini, minister katika balozi Madam Gloria. Karibu sana Madam Gloria. Mungu akubariki. Na wengine tutaendelea na sherehe huko wakati kuna watu wengi, marafiki na walimu tumefanya kazi pamoja huko Loyola. Baba Paroko, asante sana, Mungu akubariki. Naomba tusimame kupata baraka. Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya Mtakatifu Tomaso msimamizi wangu na ya watakatifu wote wa Mungu na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.